Tena siku hii ya leo nashukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo nimepewa ili niweze kushukuru Mungu kwa ulinzi ambao amenilinda kwa wiki nzima tangu wiki jana tulipokuwa mahali hapa tukieneza neno la Bwana tukiwa nyumbani, tukiwa kanisani. Ni jukumu letu kupeana neno la Bwana siku zote kwa sababu Mungu ametuweka kwa ajili ya hiyo. Siku ya leo bado tutasoma katika kitabu ya Ufunuo mlango wa 7. Leo hii tutasoma mstari wa 9 hadi mstari wa 17, na Biblia inasema hivi: Baada ya hayo nikaona, natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za Mwana Kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na Mwana Kondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu wakisema, Amina. Baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, Je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu, nayo wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya Mwana-Kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hari iliyo yote. Kwa maana huyo Mwana Kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemichemi za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ya leo tunaendelea kuangalia kitabu hiyo ya Ufunuo, ambapo hii ni ufunuo ambazo zinafunuliwa katika nyakati hizi za mwisho. Tunajua ya kwamba katika Ufunuo mwanzo, Biblia inasema kwamba neno la Mungu lilimjia Yohana katika kisiwa ya Patmos, akamwambia kwamba funua mambo haya kwa sababu imefika wakati wake. Kwa hivyo huu msimu na huu muda na huu kizazi ni kizazi ya neno hili kutimia, na inabidi kama waumini ama Wakristo wanaomfuata Kristo, inabidi wajue yanayotukia hivi sasa, ili wasiwe na hofu katika maisha yao na wasitayahayari katika maisha yao, bali waendelee kumcha Bwana kwa nguvu, kwa uweza, na kwa kila hali wamtukuze Bwana pasipo kuogopa kwa kila jambo. Siku hii ya leo tunajifunza kwamba kumtumikia Mungu. Baada ya kumtumikia Mungu, kuna baadhi ya mambo yanatokea katika maisha yetu. Watu wanaotumikia Mungu wanapewa faida ama wanafidiwa baada ya kumtumikia Mungu. Hii siku ya leo tunaona kwamba kuna baadhi ya dhiki ambayo inapata watakatifu, na hii dhiki inategemea wote waliovumilia, waliostahimili, watu wanaovumilia. Na baada ya dhiki huja faraja. Baada ya dhiki kuu watakatifu wataurithi ufalme wa Mungu. Mahali tumeanzia mstari wa 9, tunaona ya kwamba kuna umati mkuu, kuna umati kuu ambao Biblia inasema kwamba nikaona umati. Umati huo ni ile tulisoma wiki jana katika mlango huo wa 7 mstari wa 4 hadi mstari wa 8, ambapo Biblia inasema kwamba aliona watu 144,000, 144,000 katika kabila 12 ya Waisraeli. Hawa watu ni akina nani? Hawa umati kuu ambaye hapa inasimulia ni akina nani? Biblia inasema kwamba umati huu ni waliochinjwa kwa ajili ya damu ya mwana kondoo, watu walioteswa na wengine wakauawa, wakachinjwa, walidhulumiwa, walitendewa kila aina ya kinyama, wakauawa kwa ajili ya kumfuata Yesu Kristo.
Na wengine husema kwamba 144 ni kabila la Israeli waliochukuliwa, waliochaguliwa na wakachukuliwa. Watu hawa 144 walitiwa muhuri na Mungu kabla ya dhiki kuu. Hawa waliochukuliwa na wakapewa na wakachukuliwa mbinguni, umati huu ambao ulionekana, baadhi yao ni wale 144,000 ambao waliwekwa alama kabla ya dhiki kuu. Walitayarishwa na sasa ni washindi. Walitayarishwa mapema, na hivi sasa tunapoongea ama hivi sasa wanapokuwa mbinguni, watu hao wamekuwa washindi katika maisha yao. Wengine wanaamini kwamba umati huu mbinguni ni wale waliobaki waaminifu kwa Mungu tangu kizazi hadi kizazi. Na hiyo ndio Biblia inasema ya kwamba baada ya dhiki kuu nikaona umati mkubwa. Umati mkubwa huu inahusu wale watu 144,000 pamoja na watakatifu wote waliomkubali Bwana, wote wakawa mbinguni. Biblia inasema kwamba waliovumilia kwa shida, kwa dhiki, kwa mambo mengi ya ulimwengu huu wakavumilia, na sasa wako mbinguni, wamekaribishwa mbinguni na wana furaha. Kila aaminie hana haja ya kutahayari au kutetemeka kuhusu kiwango au kikundi aliyeko. Ulimwengu huu tuko katika vikundi tofauti. Leo hii tuko na kikundi ya nyumbani tukiwa waaminifu pamoja na watu wa nyumbani. Leo hii watu wengi wanaabudu nyumbani. Kuna wengine katika sehemu tofauti wanaabudu kanisani. Licha ya kwamba unaabudu Mungu popote ulipo, kikundi hiyo ambayo mnashirikiana na hao, kikundi hiyo ama imani yako inaweza kukupeleka mbinguni. Kwa hivyo haijalishi ni kikundi gani, uwe katika ile kikundi ya watu 144,000 ama waliovumilia katika neno la Bwana Yesu Kristo, wote watakuwa mbinguni katika siku hiyo. Mungu na ulinzi wake kwetu ametutayarishia makao katika uwepo wake. Mapenzi ya Mungu kwetu sisi ni kututayarishia makao pale mbinguni, na Mungu tayari amefanya hiyo kupitia mwanawe Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba Yesu akasema, naenda mbinguni kuandalia makao, ili nitarudi tena kuwachukua, ili mahali nitakapokuwa nanyi mtakuwa. Baada ya Yesu kukamilisha haya yote, atakuja kuchukua kanisa lake, na kanisa lake ndiyo sisi. Mstari wa 10, kuna jambo tumesikia hapo ya kwamba watu hujaribu njia nyingi ya kutoa hofu ya dhambi. Watu hujaribu kwa njia nyingi. Watu wanaogopa ya kwamba wakikaa na shida na dhambi hawataweza kuurithi ufalme wa Mungu. Kwa hivyo wengi wamejaribu kupitia neno la Bwana, wengi wamejaribu kuosha dhambi zao, kuoshwa dhambi zao, kutoa dhambi zao, kutoa uovu yao. Hiyo ndio njia pekee ya watakatifu kurithi ufalme wa Mungu. Lakini ujue kwamba hatutaweza kutoa dhambi peke yetu kwa nguvu na uwezo wetu, bali damu ya mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo alipochinjwa msalabani, yeye peke yake ndiye awezaye kutuondolea dhambi ama kutufanya tuwe watakatifu. Umati ulioonekana mbinguni walimtukuza Mungu wakisema, wokovu huja kutoka kwa Yesu Kristo, ambaye kutokana na yeye ukombozi wa dhambi wetu umekuwako. Baada ya mtu kukubali Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo peke yake ndiyo iwezayo kukuokoa na kuosha dhambi zako katika ulimwengu huu. Na ukiwa mtakatifu katika ulimwengu huu na dhambi zako zimeoshwa, unapata kibali ya kurithi ufalme wa Mungu. Mstari huo wa 4 hadi mstari wa 8, Biblia inasema ya kwamba walichaguliwa watu 100,000, walichaguliwa watu 12,000 kwa kila taifa, na hao waliochaguliwa wakaurithi ufalme wa Mungu. Hizo mistari mingine tunaona kwamba kuna umati mwingine ambao ulionekana mbinguni. Hawa ni wale waliovumilia neema na injili ya Yesu Kristo na wakashikilia wokovu wao katika maisha yao, pia wakapata kibali ya kurithi ufalme wa Mungu. Kwa hivyo kama kuna watu ambao walichaguliwa katika kabila la wana wa Israeli 12,000 kwa kila ukoo, bado kuna wale wengine ambao walivumilia dhiki, walivumilia shida, walikubali kukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hao wote wametakazwa kwa damu ya mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Tukiangalia mstari wa 14, Biblia inasema kwamba dhiki kuu imeelezewa kwa njia nyingi. Dhiki kuu imeelezewa kwa njia nyingi. Wengine huamini au hufikiri Ni shida zinazowakabili waumini kulingana na muda au kizazi hata kizazi. Wengine wanasema kwamba dhiki ni baada ya shida ambayo waumini wanapitia. Kama wakati tunapoishi sasa hivi, dhiki ya watakatifu ama dhiki ya Wakristo ni ugonjwa huu ambao imekithiri kila sehemu ya korona. Korona hii imerudisha watu katika sehemu hii yetu kwamba tuabudu nyumbani, hatupewi nafasi ya kwenda kuabudu kanisani. Wengine hufikiria kwamba dhiki ni nyakati kama hizi. Kuna baadhi ya waumini ambao waliuawa katika siku zilizopita. Kila mfuasi wa Yesu Kristo waliuawa. Wengine wanaamini kwamba dhiki ni mambo kama hayo ambayo yanapita mbele yetu katika maisha yetu, ambayo ni changamoto ya wokovu wetu. Wengine wanasema kwamba, wengine waamini kwamba siku ya dhiki bado yuaja. Wengine wanasema kwamba dhiki kuu bado yuaja, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba katika kitabu ya Wathesalonike, katika nyakati za mwisho Yesu atashuka toka mbinguni ili kupambana ama kupigana na shetani, na shetani pia atakuwa ameshuka ili kupambana na watakatifu. Dhiki hii imetafsiriwa na watu kwa njia tofauti na kwa njia nyingi. Kwa hivyo, kwa upande mwingine, waumini hao wamepitia muda wa dhiki kwa kubakia waaminifu kwa Mungu, Mungu huwapa uzima wa milele. Baada ya sisi ama baada ya wote waliopitia dhiki na shida, na baada ya sisi pia kupitia shida ambayo tulio sasa, na baada ya watakatifu wajao kupitia dhiki na shida zitakazokuja wakati huo, ina maana ya kwamba Mungu hubakia mwaminifu kwa kila mmoja anayeamini na kila mmoja anayeshikilia wokovu. Na Mungu pia atatupea uzima wa milele baada ya kuushinda ulimwengu na baada ya kuvumilia mambo yote ambayo tunaona katika ulimwengu wa sasa. Ni vigumu kufikiria jinsi damu inavyoosha nguo iwe nyeupe. Hii ni jambo la ajabu hata siku hii ya leo. Hakuna mwanadada ama hakuna mama yeyote anayechukua damu ili kuosha nguo yake na nguo hiyo itabaki kuwa nguo nzuri ama nguo safi ama nguo nyeupe. Tunajua kwamba damu inapoguza nguo inachafua nguo na inaacha alama katika nguo hiyo. Lakini hapa Biblia inasema kwamba damu ya Yesu Kristo imeosha vazi letu, nguo yetu, nguo ya wokovu. Inaosha dhambi zetu na tunabakia watakatifu. Kwa hivyo vazi letu ambalo ni roho ya Mungu inahitaji damu ya Yesu ili kuiosha na kuistakaza. Tunapooshwa na damu ya Yesu tunabakia watakatifu. Hakuna mtu anayejaribu kuosha nguo, mavazi ambayo tunayevaa katika mwili huu na damu, bali tunatumia mambo mengine, madini mengine katika ulimwengu huu ili kuiosha nguo zetu iwe safi. Lakini roho zetu hatutatumia sabuni, hatutatumia kila kitu ambayo inatumiwa katika ulimwengu huu, hatutatumia madini yeyote, bali roho zetu inahitaji damu ya Yesu Kristo ili kuiosha na kuitakaza. Na baada ya kuitakaza roho zetu kwa damu ya Yesu Kristo, tunabaki watakatifu. Na tunapobakia watakatifu wa Mungu, bila shaka Kristo atakuwa Bwana katika maisha yetu, atakuwa Bwana, atakuwa mwalimu, atakuwa kiongozi kwa kila jambo, kwa kila tendo tulitendalo. Yeye Mungu mwenyewe atatuongoza kwa kila jambo, na mwisho atatupea ufalme wa Mungu na ufalme alienda kuandalia watakatifu. Lakini damu ya Yesu Kristo ndio pekee katika ulimwengu lisafishayo na kuondoa madoadoa ya dhambi. Damu ya Yesu peke yake. Hiyo ni jambo pekee ambalo wanadamu wamepewa katika chini ya jua hili ili isafishe kila mmoja wetu. Kwa hivyo tunahitaji damu ya Yesu ituoshe. Tunahitaji damu ya Yesu itusafishe. Tunahitaji damu ya Yesu ituondolee dhambi. Tunahitaji damu ya Yesu ili kutupea kibali ya uzima wa milele. Nyeupe inaonyesha utakatifu kamili kwa njia ya utakazo. Nyeupe. Damu ya Yesu inaosha roho zetu ziwe nyeupe, inatuosha tuwe takatifu. Kwa hivyo chochote kinachong'aa, chochote kisafi, chochote kizuri huwa tunapenda. Hakuna mtu anayevaa nguo zake chafu na kuondoka kwenda katika shughuli zake za kawaida. Hakuna mtu anayetembea akiwa mchafu. Hivyo hivyo maisha hii ambayo tumekuwa nayo katika wokovu, Biblia inasema kwamba mioyo yetu nyeupe, maisha yetu takatifu, Maisha yetu nzuri, inatupea kibali katika ulimwengu wa sasa na katika ulimwengu ujayo ambayo ni ufalme wa Mungu. Kwa hivyo damu ya Yesu peke yake ndio itatufanya tuwe weupe, itatufanya tuwe watakatifu na itatufanya tuwe kamilifu katika kumtafuta Yesu Kristo, ambao watu hupewa pekee kutokana na kifo ya mwana kondoo wa Mungu kwa niaba yetu. Utakatifu huu, damu ya Yesu huu, tunapata kwa njia gani? Biblia inasema kwamba tunapata hii peke yake kwa sababu ya kifo ya Yesu Kristo. Kama Yesu hangekufa, sisi tungekufa. Alikufa kwa ajili yetu. Kama sio kifo yake, hatungekuwa watakatifu. Kama sio kifo yake, hatutakuwa weupe. Kama si kifo yake. Kifo ya Yesu imetuletea faida. Maana kubwa ya Yesu kufa ni sisi kufidiwa ule uzima wa milele baada ya sisi kuwa watakatifu katika neno lake na katika kuamini kwake. Hii ni picha au mfano wa kuokolewa kwetu. Kifo ya Yesu Kristo ndio mfano. Isaia 1:18, Biblia inasema kwamba njooni tusemezane, hata kama dhambi yako ni nyingi kiasi gani, njooni tusemezane. Hata kama dhambi yako ni nyekundu kama damu, Biblia inasema kwamba itaoshwa iwe kama sufu, ama ioshwe iwe kama manyoya ya kondoo. Kwa hivyo baada ya utakatifu au baada ya kila mmoja mwenye dhambi kusikia mwito huu na kutoka katika dhambi na kuja kwa Bwana, dhambi zake zitaoshwa na zitakuwa na yeye mwenyewe atakuwa safi na atakuwa ametakazwa. Hakuna dhambi yeyote itakayoshinda damu ya Yesu Kristo kuiosha. Dhambi zote, iwe ni nyingi kiasi gani, iwe ni mbaya kiasi gani, Biblia inasema kwamba itaoshwa na itang'aa iwe nyeupe nyeupe ya ajabu. Mungu hushughulikia wanawe kwa vyovyote. Mungu hushughulikia wanawe kwa vyovyote. Mungu anatushughulikia. Mungu anahitaji tuwe na uzima wa milele. Mungu anahitaji tupate uzima huo. Mstari wa 16 na 17 ambaye ni mstari wa mwisho, Biblia inasema kwamba mstari wa kwanza hadi mstari wa 8, waumini hupokea muhuri ya kuwalinda kwa muda wa dhiki na mateso. Biblia inasema kwamba waliokubali wa kabila la Yuda, waliokubali wa kabila la Gadi na wale wengine wote milango 12 walipewa alama ama waliwekwa chapa ya muhuri ili hiyo iwafanye kuwa watakatifu wa kurithi ufalme wa Mungu. Mstari wa 9 hadi mstari wa 17 tunaona waumini wakiwa na Mungu mbinguni, umati mkubwa wakiwa na Mungu mbinguni. Hii ni baadhi ya wale 12 kwa kila kabila pamoja na umati mwingine mkubwa ambao wote walitakaswa kwa damu ya mwana kondoo. Wale wengine ambao walichaguliwa 12,000 kwa kila mlango, kwa kila taifa, kwa kila mlango, kwa kila kabila, pamoja na wavumilivu waliovumilia. Sisi baadhi yao ya kwamba tutaonekana siku moja mbinguni tukiwa jeshi kuu, tukiwa umati mkubwa, tukiwa watu wengi pale mbinguni. Na tunaona kwamba wote Kristo amekuwa Bwana katika maisha yao, amekuwa kiongozi wao, amekuwa mlinzi wao, na Bwana atakuwa mkuu ama mfalme wa maisha yao siku hiyo. Biblia inasema kwamba tokea wakati huo hakutakuwa tena na jua, hatutapigwa na jua mchana, hatutapigwa na hari, hatutakuwa na njaa, hatutakuwa na magonjwa, na dhiki haitakuwa mahali pale. Kifo na mauti pia haitakuweko katika wakati ule. Kwa hivyo uvumilivu wetu na kuokoka kwetu itatupea nafasi nzuri ya kwenda kufurahia na kusherekea uzima wetu pale mbinguni katika siku zote. Waliokuwa waaminifu toka vizazi wanatukuza Mungu kwa nyimbo tofauti pale mbinguni. Waliokuwa waaminifu tokea vizazi hadi vizazi. Kwa hivyo kutoka mwanzo mpaka wakati huu, mpaka siku zijazo, wanaobakia tu watakatifu, hawa ndio watamtukuza Bwana wakimwimbia Bwana nyimbo tofauti. Shida na mateso zimepita, hakuna kilio na dhambi zitakuwa zimesamehewa. Wamefufuliwa na hakuna kifo wala mauti tena hakutakuwa katika nyakati hizi. Biblia inasema kwamba hakutakuwa na shida katika nyakati hizo, hakutakuwa na kilio, hakutakuwa na kusaga meno. Kifo itakuwa imeisha na kifo itakuwa imeondoka. Itakuwa ni furaha iliyoje kwa ajili ya maisha yetu, kwa sababu tumepata na tumepokea ulinzi na upendo mkuu kutoka kwa Bwana.
Kwa hivyo natoa wito siku ya leo ya kwamba baada ya sisi kukaa na kuvumilia ndani ya wokovu huu na kukaa katika mpango wa Yesu Kristo, bila shaka tutaurithi ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu itakuwa kwa ajili yetu, na Mungu mwenyewe atapanguza machozi katika nyuso zetu na kutuandalia uzima ambao tutaenda pale kumshukuru Bwana, kumwimbia Bwana, kuabudu Bwana pamoja na wale wazee 24, pamoja na viumbe wanyama wale viumbe wanne ambao wanaimba wakimtukuza Bwana mchana na usiku wakati wowote, kwa sababu mahali pale hakutakuwa na mchana wala usiku, itakuwa ni wakati wote, masaa 24 kwa muda wote itakuwa ni kumtukuza Mungu, kumwimbia Mungu, kuinama na kuabudu mbele za Mungu siku zote, itakuwa ni kazi yetu. Bwana wabariki sana na watende makuu, ili wakati ujao na wakati Mungu ambaye atakubali tupate kurithi ufalme wa Mungu na tuwe wana katika maisha yake, na yeye mwenyewe akuwe Bwana katika maisha yetu. Barikiwa sana hadi kipindi kijacho. Bwana wabariki.